Leo tena tuko na kaka hetu hapa Handsome, na ametulia. Hakika amepitia mambo magumu katika maisha yake na hana mengi sana ya kusimulia na kutuambia kwa yale ambayo ameyapitia, na wengi watajifunza kitu kutokana na maisha ambayo ya Kiafrika tupo nayo. Na kama tunavyomwona asili yake ni kama amechanganyikana na Waarabu, Mwarabu fulani hivi, na tunaweza tukasema chotara. Atatuambia ni mtu wa wapi na anaitwa nani na ilikuwaje mpaka leo hii yuko na sisi hapa Foxe TV. Hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana za kimaisha, imradi tu mambo yakawa sawa, hususan katika jamii zetu za Kiafrika. Habari kaka?
Fresh.
Kwema?
Kwema, namshukuru Mungu.
Haya, tungependa kufahamu unaitwa nani na mkazi wa wapi na ilikuwaje mpaka leo uko na sisi hapa?
Mi cha kwanza labda nikwambie kitu. Mimi sio Mwarabu, mimi ni Muhindi.
Muhindi.
Babangu ni Muhindi, mamangu ni Msambaa, mtu wa Tanga. Mimi naitwa Ibrahim Abdul Latif Khan. Nimekulia Tanga, nimesoma Tanga, nimemaliza shule Tanga. Nilikuja Dar huku kutafuta maisha. Yaani kiufupi, yani kwamba katika mahusiano ya babangu na mamangu yalikuwa ni mahusiano tu ya mpito, ni mafupi yani. Yeah. Nimepitia maisha magumu sana, nikaja town huku, nikaja nikatafuta maisha. Nikafanya kazi nyingi sana, ikiwepo moja ya ujenzi, nikaendesha bajaji, umeona? Ya, kiufupi nilifanya kazi nyingi sana, lakini kitu kikubwa ambacho leo nataka kukiongelea ni kile ambacho kiliniumiza ndani ya moyo wangu. Blaza,
Kwanza tunataka tufahamu, ina maana baba ni Muhindi, umesema, na mama ndo Msambaa. Ehe, ina maana hawakutegemea, hawakuwahi kuishi pamoja, na wewe hujawahi kumuona labda baba katika hayo mazingira unasema umeishi mazingira magumu?
Sijawahi kumuonaga baba yangu kusema kweli.
Pole sana.
Asante.
Haya, tuendelee hapo ulipokuwa unataka tuambie.
Blaza, changamoto ambayo nimeipitia mimi ni ya mapenzi. Yaani kusema ukweli wa Mungu, changamoto hiyo ilikuwa ni kubwa sana kwangu. Nakumbukaga wakati nafanya nini biashara yangu hii ya bajaji, udereva bajaji, kuna sehemu moja ambayo nilikuwa napenda sana kwenda kula. Sio sehemu, kuna siku akaja mdada mmoja mzuri, mzuri, mashallah. Mungu kweli. Mungu anajua kuumba bro. Yule mwanamke mimi siku ya kwanza tu kumuona nilimtongoza hapo hapo. Yaani nilimtongoza, nikamwelekeza kiukweli, yani wa Mungu. Yule dada pia alinielewa mimi. Basi kuna siku mimi nikamchukua na bajaji paka sehemu ambapo mimi naishi. Fika ndani, unajua tena si wanaume bwana bro. Fika ndani nikaa na force sasa mambo yetu yale, unajua. Force kuforce kuforce, akanambia mimi sijajipanga. Unaona siwezi kufanya hili tendo, sijajipanga. Kiukweli brother, kama wewe ndo tena mazingira ndo kama vile. Nikasema sawa, haina shida. Yaani nikapiga moyo konde.
Kwako?
Hapo bado hajawa kwangu ujue, sijawahi kutembea naye hata siku moja. Nikapiga moyo konde fresh, nikajua hapa amechomoka tena huyo hawezi kurudi. Tumeenda tulikuwa tunachat hivyo hivyo hivyo. Siku akaniambia mimi nakuja, nikamwambia poa, akaja hivi na hivi. Ndio tukaanza mahusiano rasmi. Kuanza mahusiano, tumeenda na mahusiano, ikafikia hatua nikaenda kwao, ambako sasa hapo ni kwa baba yake mdogo. Ushanielewa, maana yeye wazazi wake wako Moshi. Umeona? Kwa baba yake mdogo nikaenda pale, nikaforce, nikaenda nikatoa barua. Kutoa barua, neno moja ambalo liliniambia yule babake mdogo, umeelewana na mwenzio? Mmeelewana vizuri? Ushanielewa? Kakuelewesha? Nikamwambiaje sasa mimi kutokana na upendo ile kauli yake sikuitilia maanani. Mimi nikamwambia tumeelewana, fresh, tunapendana. Umeona eh? Basi sawa, nikatajua mahali pale hivi na hivi na hivi. Nikarudi zangu nyumbani na nimekaa pale hivi na hivi na hivi. Maisha yanaendelea. Yule mwanamke akaja akapataga ujauzito. Umeona bro?
Hapo na muda naye kama Miezi mingapi?
Hapo miezi, yani hapo mpaka napata ujauzito ujue niko naye tangia mwezi wa kwanza mpaka huyo miezi 9 niko naye. Ushanielewa? Kiukweli nilitokea kumpenda sana. Sasa ikaenda ule ujauzito ukaja ukakua. Hiyo siku ya siku tukatoka tena mimi mwenyewe tukamwambia mimi naenda kliniki, nikamwambiaje? Sasa kliniki vipi, utapokewa vipi wakati kule kliniki wanahitaji wewe uende na mume wako? Hebu tuondoke wote. Nikachukua bajaji nikampakia. Kaka, tunafika pale.
Maana tayari mshaanza kuishi pamoja.
Hapo tunaishi pamoja. Nikamchukua tukafika mpaka kliniki sasa. Tukaenda tumekaa kwenye mabenchi tunasubiria vipimo, tupimwe yani afya zetu. Kaka, fika pale tunaitwa, yani ikakutwa pale bwana, kati ya sisi mmoja nini kaasilika. Unaona kama mmoja kaasilika. Sasa mimi kwa mawazo yangu, kwa sababu mimi ndo kidogo nilikuwa naonekana, yani mimi katika mawazo yangu mimi naonekana kwamba nimechafua sana, kwa hiyo itakuwa ni mimi. Kwa hiyo hofu ikanitanda sana, machozi yakawa yananitoka, najijua mimi ndo nimeathirika sasa. Ushanielewa? Yeye mwenzangu ni mpole kaka, wewe ukimuona hata wewe lazima macho yakutoke. Ni mpole, Mungu kamjalia na shepu. Yaani ni mpole, sio mtu yule ambaye utamuhisi yani chakalamu chakalamu, unajua? Kwamba pale kati yenu mmoja kaathirika, vipimo kidogo haviko sawa, akapima tena, kaonekana hivyo hivyo. Hapo bado sijaambiwa nani hapo kaathirika bro. Tumetoka pa tukapelekwa tena. Yaani pale mmepimwa lakini tukatolewa tena tukapelekwa sehemu nyingine yani. Yaani uko kwenye vipimo vikubwa. Kwenda kwa vipimo vikubwa bwana, ikajulikana kwamba yule mwanamke kaathirika. Umeona? Lakini nikaja nikashangaa kwa nini anaambiwa ikaathirika lakini si mtu ambaye ana mawazo sana. Unajua mtu ukiambiwa umeathirika kidogo kichwa lazima kiwake moto. Ushanielewa? Yeye akawa ni mtu nomo tu, yani wa kawaida, yani kama kaambiwaje, yani wewe una malaria mbili, ushanielewa? Mimi nikawa namtazama, yani mimi sasa nasikia vibaya kweli yani. Yeye mwenzangu yuko nomo. Fishi pale akapewa dawa zake, akaanzishwa kliniki, nikamchukua. Sikutaka kumkataa nini. Nikamchukua nikampakiza kwenye bajaji, tukarudi mpaka nyumbani. Kufika nyumbani, japo mara kwanza kwanza zile wiki za kwanza kwanza kidogo kwenye mahusiano, ile tendo la ndoa ilikuwa ni ngumu. Unajua? Ilikuwa ni ngumu kwa sababu nilikuwa nahofia hofia. Kwa hiyo tulipokuwa tunaenda kliniki anapewa nini pale na saa na mimi naelekezwa anatakiwa ufanye naye tendo hivi na hivi na hivi, hivi na hivi. Maisha yakaendelea. Sasa ikafikia hatua mamangu mimi akawa anaumwa. Mimi nyumbani nilificha, yani nilificha, sikutaka wajue chochote. Unaona? Mamangu mimi akawa anaumwa sana. Ikabidi nimtoe wapi, alikuwa daa huku huku. Ikabidi nimtoe daa nimpeleke wapi, nyumbani Tanga. Ushanielewa? Kwenda kutibiwa. Sasa nimetoka, siwezi kuondoka mimi peke yangu, lazima niondoke na nani? Na mke wangu. Bro, mimi nikamchukua mke wangu na mamangu, nikakodi IST, nikachukua pap paka Tanga. Na mwangaikia mamangu kuna huku na huku, ndani ya miezi kama miwili hivi. Mwanamke ile tumbo limekomaa, amejisikia uchungu. Akaenda akapelekwa kuna hospitali moja huko Masuguru inaitwa Magunga. Kaenda kule, akaenda akajifungua. Sasa kujifungua akajifungua tu kwa njia ya kawaida fresh hivi na hivi. Wale manesi walisoma kadi lile lakini hawakujua chochote yani. Kwa sababu na mimi mwenyewe nilificha, nilikuwa sitaki ajue chochote. Yeye mwenyewe akaja akamwambia nesi, bwana nilikuwa nahitaji nini? Dawa, kwa sababu nimemzaa mwanangu hapa huyo. Nahitaji dawa ili mradi mlinde asipate nini? VVU. Sasa yule nesi anamwambia anajuana na mamangu mkubwa ambaye tulipofika kwake ikabidi yule apige simu kwa mamangu mkubwa. Bwana, huyu mkwe wenu mbona mwasilika? Kwani mtoto wenu kaasilika bwana we? Kaka, hiyo nilipigiwa simu kwanza, nilikuwa simu inaita. Kaka, nilikuta miss call 99 kasoro moja. Ile ya 100 mimi ndo napokea. Napokea naambiwa njoo hapa mara moja. Hiyo naitiwa baa, watu wanakula pombe.
Umeona? Nafika baa pale, umeona, naambiwa bwana hiki na hiki na hiki, ila usije ukashout, usije uka nini ukamfanya chochote. Kumbe mimi najua, na mimi nikajifanya kama sijui. Kwa sababu nampenda, nikana ficha, yani akasema anafanya hiki kweli. Wakaniambia usimuulize chochote, usiulize chochote, we tulia, relax. Nikamwambia sawa. Na mimi pale nikaagiziwa bia kama 3 4 nikanywa. Kumbe mwenzao mimi najua. Nikajifanya mawazo wazo pale. Yaani nilikuwa tu natetea nini penzi langu, kwa sababu wao wangejua lazima ingetokea kama hii kumtenga. Umeona kweli wakawa wanamtenga pale, mimi nikaona sio sawa. Ikabidi nifanyaje? Nimpakize gari. Hapo amini mtoto ana wiki moja kaka. Umeona? Nikampakiza gari akaenda kwao Moshi. Kufika Moshi kule nikawa nawasiliana naye, namtumia hela matumizi hivi na hivi na hivi. Baadaye bi mkubwa akapona, nikarudi Dar na bi mkubwa, au sio? Mimi nikaendelea na shughuli zangu hivi na hivi na hivi na hivi. Siku ya siku brother anavyokuambia asubuhi nimetoa nguo zangu zote nimeweka nje pale. Nataka nifue. Sasa nikaangalia nguo moja mbona siioni? Nikaenda nikawa pekua pekua nini kwenye mifuko fuko hivi na hivi. Kaka. Bwana mapenzi yana mambo mengi. Nikakuta kajitunguli kadogodogo katunguli kadogodogo hivi kamefungwa ushanga mweupe ninavyokuambia blaza. Sasa nikaa najiuliza hiki kitunguli cha nini hiki? Siku ya kwanza, pili nimesahau. Namtafuta mke wangu. Pigia simu hivi na hivi, kaka, mimi nilifanya kazi mchana na usiku kaka. Bajaji hiyo. Mchana na usiku ninavyokuambia na kesha hivi napakia walevi wengine waeleweki. Napakia tunagombana hivyo na hivyo ili mradi nipate nauli niende Moshi. Wazazi wake wamesema wananiita. Kaka mimi nikatoka hadi Moshi. Sehemu moja inaitwa Ugweno milimani huko. Kenda kweli nilipokelewa vizuri pale, nikapigwa chai ya maziwa pale na mayai nikakaangiwa vizuri, nikala pale, tukaenda. Siku ya tatu mzee wake akaniita akaniambiaje, umekuja mimi sikutambui. Umekuja upo ndani ya nyumba yangu unalala hivi na hivi. Shida ambayo imekuleta hapa ni nini? Nikamwambia bwana mimi ndo ambaye